Movie inaanza, tunaona huyu jamaa akiwa anaficha mali fulani ardhini, lakini kabla hajafanikisha, ghafla huyu mwamba anamshtukia na kumwekea chuma kichwani, ikabidi jamaa awe mpole. Mara ghafla tena, muda huo huo kunatokea uvamizi, milio ya risasi inasikika kila pande ambayo iliwapagawisha pale mbaya mbovu, na huu uvamizi bado haujajulikana kwamba umetokea wapi. Okay, hebu turudi nyuma kidogo tuone nini kilitokea hapo mwanzo kabla. Story inaanza katika huu msitu mzito ambao ulikuwa unamilikiwa na waasi. Kuna huyu mwamba fulani aliyejulikana kwa jina la Solomoni. Sasa huyu mwamba ni mmoja kati ya watumwa walioshikiliwa katika maeneo haya ya mgodi. Unaambiwa ni mwaka mmoja sasa umepita tangu waasi hawa wakamate maeneo haya na kuanza kukamata watu kimagendo kwa ajili ya kuwatumikisha kazi za kuchimba madini usiku na mchana bila malipo ya aina yoyote zaidi ya kupewa chakula tu. Sasa leo huyu jamaa kama bahati ameokota kipande cha almasi kikubwa sana. Yaani imepita zaidi ya miaka mingi sana na hakuna mtu aliyefanikiwa kupata kipande cha almasi kikubwa kama hiki alichofanikiwa kukiona huyu jamaa. Akaona ni vyema alifiche dhahabu ile, huenda litakuja badilisha maisha yake hapo baadaye. Sasa wakati anaendelea kuficha kile kipande cha almasi, ghafla kuna mmoja kati ya watumwa ambaye alikuwa anaficha kipande cha dhahabu kidogo sana mdomoni, na kwa bahati mbaya akaweza kuonekana. Da, unaambiwa pale pale akala msumari wa risasi. Sasa sijui kwa upande wake yeye ambaye ameficha kipande kikubwa sana cha almasi. Sasa Solomoni akawa anatafakari nini cha kufanya, lakini mara ghafla ukasikika mpasuko mkubwa sana wa bomba la maji. Walinzi wote wakafokasi kwenda kurekebisha bomba lile. Sasa pale pale jamaa akatumia akili ya kuficha kipande kile, na muda kidogo akaomba ruhusa ya kwenda kujisaidia. Yule mkuu wa waasi akamfuata jamaa na kuanza kumkagua kila sehemu, huku akimpiga mkwara kwamba ole wake awe ameficha dhahabu atamtambua, lakini jamaa akamwaminisha kuwa hajaficha chochote. Baada ya hapo akamruhusu aende kujisaidia. Jamaa akaondoka na kuingia choo kama vile anataka kujisaidia haja kubwa, lakini kumbe lengo lake ni kuficha mali ile. Kwa haraka sana akachimba shimo ili afukie ile almasi, lakini mara ghafla anahisi chuma kinakukiwa kichwani. Nimekunasa mpuuzi wewe. Hey, da, jamaa akakosa ujanja, maana tayari ameshashtukiwa, na hapa ndo movie yetu ilipoanzia. Sasa mwamba akiwa amekata tamaa, ghafla kunatokea uvamizi wa jeshi la serikali na kuanza kufanya mashambulizi. Sasa katika mpambano huu kiongozi naye akajeruhiwa na bomu. Basi mwamba Solomoni pale pale akatumia nafasi, akasogea mbele kidogo na kukichimbia kile kipande cha almasi. Baada ya pale wanajeshi hawa wa serikali wakawakamata wote waliokuwepo katika maeneo haya na Solomoni naye akiwemo, akachukuliwa na kupelekwa gerezani. Kiongozi wa waasi baadaye aliletwa akiwa jicho moja hana pale pale, akaongea akimwangalia Solomoni kwa kusema kwa watu wote kuwa huyu jamaa anamiliki kipande kikubwa sana cha almasi, na kama mtu atafanikiwa kuniletea hicho kipande nitampatia zawadi nzuri sana. Sasa kila mtu alivyosikia vile akaanza kumtolea jicho Solomoni. Sasa jamaa ili kujiweka salama akasema kuwa hakuchukua kipande cha almasi na wala hawezi kumiliki hicho kitu. Unaambiwa jamaa kwa msisitizo akavua nguo hadharani kabisa, watu wamchunguze kwamba ni wapi ambapo anaweza kuficha hicho kipande cha almasi. Sasa miongoni mwa watu waliokuwemo mle gerezani ni huyu jamaa aliyejulikana kwa jina la Dani. Sasa huyu jamaa ni mfanya biashara mkubwa sana wa madini ya almasi, lakini biashara zake hufanya kimagendo. Sasa kitendo kile cha Solomon kukanusha kuwa hana almasi, yeye hakuweza kukiamini kabisa. Aliamini kuwa huenda ni kweli Solomon anacho kipande cha almasi. Huyu jamaa mara nyingi kwa kitambo sana anafanyaga hizi biashara za almasi katika makambi yote ambayo yanamilikiwa na waasi. Unaambiwa sababu kubwa ya yeye kukamatwa na kutupwa magereza ilikuwa ni siku moja ambapo aliingia katika nchi moja kwenda kufanya biashara hii ya almasi, lakini kwa bahati nzuri katika kikundi hiki alifanikiwa kupata vipande vingi sana vya almasi kwa makubaliano ya kuwaletea waasi hawa silaha nzito za kivita. Sasa shida ni kwamba anawezaje kwenda kuviuza vipande hivi vya almasi? Na kwa vile ni mzungu, basi akajifanya ni mtu wa adventure, amekuja kutalii Afrika. Sasa akiwa katika maeneo haya mipaka, basi kwa bahati mbaya aliweza kukamatwa na askari wa serikali na kubainika na yale madini ya nchi hii ambayo aliyaficha kwenye ngozi ya hawa mifugo. Basi pale pale alikamatwa na kutupwa gerezani. Hii ndio sababu ya Dani kuingia kwenye haya magereza. Sasa akiwa gerezani ndo akasikia kwamba kuna mtu ambaye eti aliokota almasi kubwa sana. Kiukweli jambo hili hakutaka kuliacha kiurahisi. Sasa baada ya muda mfupi, kwa sababu jamaa anadhaminiwa na wazungu na ni watu wenye pesa, wakaja kumtoa pale gerezani. Ila alipotoka tu nje, jamaa akamwambia huyu rafiki yake kuwa kuna mtu ndani ya gereza anaitwa Solomoni, ni mtu muhimu sana, kwa hiyo afanye mpango atolewe gerezani, kwani ana kipande kikubwa sana cha almasi, kwa hiyo inabidi atoke ili atuonyeshe ni wapi alipoficha hicho kipande cha almasi. Jamaa alitambua wazi kwamba kama akikipata hicho kipande cha almasi, basi atakuwa tajiri mkubwa na atavimba sana huku nchini kwao. Akawa anawaza kama vile ameshakabidhiwa kipande hicho, Dani noma sana. Sasa Dani akiwa hotelini akachukua kisu na kukisafisha. Kisha akatoa jino lake la bandia ambalo alikuwa ameficha kipande kidogo sana cha almasi kwenye jino hilo. Baada ya hapo akaenda kukiuza ili apate pesa ya kujikimu kwa siku hizi chache. Lakini upande wa pili tunamuona mwamba Solomoni tayari alikuwa anaachiliwa kutokea huku maeneo ya gerezani, na jamaa alikuwa hafahamu kabisa kwamba ameachiliwa kwa mchongo maalumu. Sasa mwamba alikuwa anashangaa tu huku jamaa wakiwa wanamlia chabo kwa mbali, na walikuwa wanazingatia sana kwa sababu huyu jamaa ni zaidi ya kila kitu hapa duniani. Solomoni akaona ni vyema kwanza aitafute familia yake. Sasa story inasema kwamba Solomoni alikuwa ni baba watoto wawili, mmoja wa kike na mwingine ni wa kiume, na alikuwa Na mke ambaye alikuwa anampenda sana, na kazi yake kubwa ilikuwa ni uvuvi, na pia alikuwa akishirikiana na huyu mtoto wake wa kiume aliyekuwa amemlea kwa maadili mazuri sana. Sasa siku moja wakati anatoka kumchukua mtoto wake kutoa shuleni, kwa bahati mbaya waliweza kuvamiwa na hawa kikundi cha waasi ambao wakishambulia kijiji kizima, na hawa waasi walikuwa wanachukua watoto wa kiume na kuwateka kisha kuwapeleka katika kambi zao. Sasa hichi kitu kiliweza kusababisha mwamba na yeye kutekwa na kupelekwa katika haya machimbo kufanya shughuli za migodi. Sasa leo Dani baada ya kujipatia kibunda cha pesa, moja kwa moja akaingia maeneo ya baa, na huku lengo lake ni kununua silaha, lakini mara ghafla anakutana na bidada mmoja ambaye alitamani kulala naye kwa usiku wa leo, lakini bidada yule kumbe alikuwa ni mwandishi wa habari. Sasa hichi kitu hakikumfurahisha na kuanza kumpotezea, lakini cha ajabu bidada akamshawishi na kumwambia kuwa atampatia habari za watu wote ambao wanafanya biashara za madini kimagendo, ila Dani akamkataa. Lakini muda kidogo bidada akagundua kuwa huenda Dani naye huwa anafanya biashara kimagendo, hivyo anaweza kumpa habari nyeti kuwa ni wapi madini haya yanatolewa. Basi bidada akamshawishi sana mwamba, ila jamaa alikubali, lakini hakujali. Mwishowe akaingia mtaani kwenda kumtafuta Solomoni. Kumbuka kwamba taarifa zote za Solomon anazitambua. Cha ajabu alivyomfuata Solomoni, mwamba hakutaka shobo kabisa na huyu jamaa na kumwambia kwamba hafahamu kabisa hicho kipande cha almasi kinachosemekana yeye anacho. Basi baada ya pale jamaa akampotezea na kurudi pale kwenye baa yake, ambapo muda fulani alikuja kununua silaha, ila yule bidada mwandishi akamkatisha. Sasa muda huu mwamba akahitaji silaha, basi mwamba akamkabidhi silaha kwa siri. Wakati mwamba anatoka ghafla akamuona yule bidada, lakini huyu jamaa aliyemuuzia silaha alimwambia kuwa kesho kutakuwa na uvamizi, kwa hiyo ni vema angeondoka maeneo haya mapema. Sasa akiwa na huyu bidada wakiwa wanacheza bidada ili kuongeza urafiki, na huyu jamaa akampa story kuwa kuna watu wanajihusisha na biashara za almasi, kwa hiyo ni vema ungewatafuta hawa watu ili kukusaidia kupata hiyo almasi unayotafuta hawa watu. Lakini mchizi akishisi kama vile huyu bidada anamchora tu, kwa sababu huyu dada ni mwandishi wa habari, iweje ampe michongo ya dili hizi wakati yeye mwenyewe amejipata umaarufu kama mwandishi ambaye anayeripoti biashara za watu wanaofanya biashara za almasi kimagendo. Sasa anakuja eti leo yeye ampe connection kutoka kwa hawa watu mili. Mwamba akajua kwamba huyu bidada yupo kimkakati hapa. Mwishowe akamchana bidada kwa kumwambia kuwa utaitumikia serikali ya Afrika mpaka lini? Bidada akajibu kuwa anafanya kazi katika utu na si vinginevyo. Mwamba akamwambia kuwa we endelea katika utu wako, lakini mimi napiga zangu mpunga kisha nasepa zangu Ulaya kula maisha. Kesho yake mapema alfajiri, kama bwana Dani alivyoambiwa kwamba kesho mapema waasi wataingia katika mji. Sasa ni kweli kabisa waasi walikuwa tayari wamevalia mavazi ya jeshi la serikali na kutimba katika mitaa na kuteka kila mmoja watakaomuona mbele yao ili kuwachukua kwenda kusaidia katika kazi zao za migodi. Solomoni naye alikuwa ni mmojawapo ambaye akikimbia katika balaa hili, lakini lengo lake kubwa lilikuwa ni kuitafuta familia yake. Ila kwa bahati nzuri Dani aliweza kukutana na huyu mwamba tena na kumshawishi kuwa watashirikiana kwa pamoja, kama kumwambia ukweli kile kipande cha almasi wapi kilipo. Jamaa akajibu kwamba hafahamu kabisa hicho kipande cha almasi kilipo, kwani sasa hivi anahangaika kuitafuta familia yake kwanza. Dani akamwambia kuwa ukitaka uipate familia yako ni lazima ushirikiane na mimi. Sasa kabla hawajamaliza maongezi, ghafla gari za waasi zikaingia katika maeneo hayo na kuanza kushambulia. Unaambiwa mauaji mengi yalitokea katika mitaa na raia wengi wasiokuwa na hatia walipoteza maisha na wengine kuchukuliwa mateka. Sasa Dani alionekana kuwa mjanja na kukimbia maadui kirahisi sana na kumsaidia mwamba Solomoni katika haya mashambulizi, kitu ambacho kilimfanya mwamba kuongeza uaminifu kwa Dani na kuamini mbinu zake katika hili balaa. Sasa kumbe Dani alikuwa ni mwanajeshi katika nchi aliyotokea. Baada ya muda ukimya ukatawala katika maeneo yote, wanajeshi wa waasi wakawa wametapakaa katika maeneo yote. Dani na Solomoni wakapata wazo. Dani akamwambia Solomoni kuwa anatakiwa kuvaa mavazi ya majeshi ya waasi, kisha anatakiwa awe kama vile amemteka, alafu awakaribia wale wanajeshi wa waasi. Kweli mwamba akafanya vile vile, alivyosogea tu jamaa akachukua bastola yake na kuangamiza wale waasi ambao walikuwa mbele yao. Mbele kidogo wakaona kundi kubwa sana la wakimbizi waliokuwa wamekusanywa na serikali hapa hapa, wakajichanganya nao, wakajifanya na wao pia ni wakimbizi katika maeneo haya. Lakini pia Dani akajifanya ni mwandishi wa habari ya mabaya amepitia balaa katika maeneo ya vita. Na katika kambi hii ya wakimbizi mtu pekee aliyekuwa na uhuru ni Dani. Kwa hiyo alikuwa anaulizia kuhusu familia ya mwamba Solomoni ni wapi ambapo ipo, na alikuwa akimuomba huyu bidada ambaye ni mwandishi wa habari ambaye alikutana naye kule baa hapo mwanzo, akamwambia kuwa naomba unikutanishe na familia ya Solomoni na ahidi kwamba nitakupa kitu kikubwa sana katika maisha yangu, kwani huyu jamaa ana kipisi kikubwa sana cha almasi. Bidada kusikia vile akakubali kumsaidia mwamba, ila sio kwa sababu ya mchizi alichoahidi, ila na kwa sababu huyu bidada anamzimikia sana huyu mwamba. Akamwambia kuwa aya la Nemi, kuna wakimbizi wengi sana wamesafirishwa nchi ya jirani, baadaye wakawa wamepanda kwenye helikopta kuelekea kwenye eneo hilo la nchi ya jirani. Sasa walipofika tu anashangaa kukuta eneo hilo kuna wakimbizi zaidi ya mamilioni. Sasa issue ya kwenda kuitafuta familia itakuwa ni kipengele kimoja kizito sana, lakini kulikuwa hakuna namna. Juhudi za kuitafuta familia hiyo baada ya muda zikawa zimefanikiwa na wakawa wamefanikiwa kufika katika kambi husika, na hapa akawa Solomon ameiona familia yake, na hapa alimuona mke wake na mtoto wake wa kike, lakini mtoto wake wa kiume hakuwepo hapa. Mke wake akasema kwamba mtoto wao wa kiume aliweza kutekwa na kushikiliwa na waasi, Na kupelekwa kufundishwa mafunzo ambayo yatawafanya hawa watoto kuja kuwa waasi wajao. Da, Solomon aliumia sana kusikia vile. Sasa huku upande wa pili, katika malezi ya vijana hawa, ni kweli watoto wadogo wanafundishwa ukatili na roho mbaya, mtoto wa Solomon naye akiwepo. Baada ya hapo jamaa akawa anahitaji kuondoka na mke wake, lakini serikali ikasema kuwa itamrudisha kipindi vita itakapoisha. Kukawa hakuna namna, ikabidi warudi nchi ya kule walipotokea. Sasa walivyofika katika nchi yao siku ya leo, katika maeneo haya ya kambi ya wakimbizi, waliweza kuona gari moja ambayo inabeba wafanyakazi wa eneo hili wakiwa wanatoka nje ya kambi. Ikabidi na wao wajifanye kama vile ni wafanyakazi, wakaunga na hawa wafanyakazi na kutoka nje ya kambi. Lakini baada ya muda kidogo tu mbele wanakutana na daraja fulani. Sasa kabla hawajavuka daraja hili wakavamiwa na waasi. Unaambiwa waasi walifanya mashambulizi ya kutisha sana. Kwa bahati wao wakapora gari na moja kwa moja wakaanza kukimbilia katika maeneo ya porini ili kuokoa nafsi zao. Huku wanakuja waliweza kukutana na eneo ambalo linalea watoto wengi sana yatima waliokuwa wanalelewa katika maadili, na maeneo haya ndio eneo pekee ambapo kuna amani na watoto wengi wa hapa hulelewa katika misingi bora ya kimaadili mema ya kumjua Mungu. Mchungaji huyu katika maeneo haya akawakaribisha wageni hawa na kusema kuwa binadamu anatakiwa kufundishwa mambo mema tangu akiwa mdogo ili kuepuka uasi katika nchi. Baada ya pale baadaye wakawa wameketi pamoja, bidada akiwa na Dani, kisha Dani akaanza kufunguka na kumweleza bidada kwamba yeye amezaliwa katika nchi ya Afrika, lakini kwa bahati mbaya kwamba yeye alivyokuwa nchi ya Afrika kuna tatizo moja lilitokea, wazazi wake wakapoteza maisha. Kwa hiyo yeye alilelewa kwenye kituo cha watoto yatima kama hawa watoto yatima kama hawa watoto wanavyolelewa hapa. Anasema kuwa alifundishwa maadili lakini hakufundishwa namna ya kutengeneza pesa. Sasa njia pekee ya kutengeneza pesa aliyoweza kuiamini ni njia ya kuuza almasi ili kuja kutengeneza pesa nyingi ambayo itamfanya yeye kurudi nyumbani katika nchi ya wazazi wake walipotokea. Akaongezea tena akisema kuwa kilichomfanya yeye katika biashara hizi ni baada ya kugundua kuwa jeshi alilojiunga nalo kwa ajili ya kupigania amani ya nchi, akagundua kuwa lile jeshi lilikuwa na mipango ya siri ya kutengeneza pesa kimagendo na faida ilikuwa kwa viongozi wa ngazi za juu, na wala viongozi wale hawakujali amani ya nchi. Akaona haina haja ya kupigania amani wakati viongozi wao wapo kimkakati bila kujali kazi wanaoifanya. Kwa hiyo yeye akaamua kuitafuta pesa kwa njia yake, na ndio maana anapambana kufa kupona kuitafuta almasi kwa nguvu zake zote. Sasa ili aweze kuipata hiyo almasi aliyoahidiwa na Solomoni, ni lazima ampeleke mwamba Solomoni katika kituo kinacholelea watoto katika mafunzo ya kigaidi, na huko wakifanikiwa kumwokoa huyo mtoto, basi ataweza kupatiwa almasi hiyo, na ndiyo makubaliano waliowekana na mwamba Solomoni. Safari tayari kuelekea katika kituo cha watoto wa waasi ikawa imeanza. Je, hawa jamaa watafanikiwa kumwokoa dogo na vipi? Je, mwamba Dani atapatiwa hiyo almasi kama alivyoahidiwa? Tutajua mbeleni huko. Leo tuishie hapa, tukutane tena katika wakati mwingine katika sehemu ya pili ya movie yetu hii nzuri. Like na weka maoni yako kwenye comment hapo chini. Mimi naitwa King Reino MC Seba na ndiyo mtayarishaji wako. Tukutane tena katika wakati mwingine. Bye na asante kwa kuangalia.